Kiwango cha visa vya ubakaji katika kaunti ya Turkana ni asilimia 34.6, takriban mara tatu ya kiwango cha kitaifa cha asilimia 12.9. Isitoshe, kiwango cha visa vya ukatili wa kijinsia ni asilimia 37.5, zaidi ya mara mbili ya kiwango cha kitaifa cha asilimia 15.7.
Issues of gender-based violence are leading in Kakuma because of that refugee camp.
Wakati nilipata mimba, baba mtoto pia akapotea, sijui mahali alienda. Ile ndoto yako yenye ulikuwa unataka itimie na unaona ni kama hata haitatimia.
Ndiyo yaliyomkumba Alphalet Aligoi aliye na umri wa miaka 18. Simulizi yake ni sawa na ya mamia ya wasichana wa Turkana ambao wengi wameacha kusoma. Hapa jijini Nairobi tulitangamana na Isaura Apuyo, mkazi wa Turkana. Japo sio mwathiriwa, amefika hapa pamoja na jamaa yake ili kushuhudia uzinduzi rasmi wa kampeni ya Together na She Soars inayolenga kutokomeza tamaduni potovu kama ndoa za mapema na kupiga vita ukatili wa kijinsia katika jamii.
Kwa wasichana wenye walikuwa wame drop out of school wanaweza rudishwa shule waendelee na masomo.
Miradi hii ambayo imefadhiliwa na serikali ya Canada itatekelezwa katika kaunti za Turkana, Nairobi, Kajiado, Kisumu na Siaya.
It is our communities that need to come together and say, well, this is a problem and we need to solve it.
It's about adolescent girls succeeding, lowering the number of levels of violence. They will be assisted with their education, that there will be a lot of awareness building.
Ben Kerera, K24, saa moja.